Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewapongeza wajenzi kwa kazi walioifanya katika soko la Chuini. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa soko la Chuini pamoja na kituo cha mabasi kilichopo mkoa Mjini Magharibi A Unguja, ambapo wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali pamoja na wananchi waliohudhuria, amewashukuru wananchi hao kwa kuvumilia na kutimiza ahadi aliyoiweka ikiwa ni matakwa ya wananchi wa Chuini, sambamba na kuwaomba wananchi wote kwa ujumla kufanya uchaguzi kwa amani ifikapo Oktoba 29 na kuwataka waandishi wa habari kuhubiri amani pindi wanapoandika taarifa zao kwa kipindi hiki.
Ndugu zangu, napenda nitoe wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hali ya usafi ndani ya soko na nje ya soko inadumishwa, na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri. Hivyo tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza masoko yetu haya ili yaendelee kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini vile vile tuhakikishe kwamba masoko haya yanakuwa katika hali kama hii tunayoiona leo. Nisingependa kuja hapa baada ya mwaka mmoja nikute mifereji imeharibika au rangi haijarejeshewa. Kila mara kuna utaratibu maalum wa kuyafanyia ukarabati mdogo mdogo ili yaendelee kudumu kwa miaka mingi yakiwa kama hivi ambavyo tunayaona leo.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Masudi Ali Mohamed amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ujasiri wa kusimamia uzalendo wa kuwaletea huduma nzuri wananchi wake. Amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ujasiri wa kusimamia uzalendo wa kuwaletea huduma nzuri wananchi wake, sambamba na kutilia mkazo suala la maendeleo, kwani maendeleo hayatokani na chama.
Mheshimiwa Rais, niyaseme haya. Yawezekana tusipoambizana na tukajua nini cha kukihubiri, tukadhani tunahubiri kwa lengo la kupata dhamana. Tukumbuke pia kuna Mungu. Nataka niendelee kwa lugha ile ile ya kukutia moyo, lakini kukumbushana. Dhamana zetu za kisiasa ni dhima tuliyoibeba mbele ya watu, lakini pia tuliyoibeba mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukilijua hilo, tutachagua cha kuzungumza, tutachagua cha kuhamasisha na tutachagua lipi ambalo lisingepaswa kuhamasisha. Maisha yetu leo yanatarajia utulivu na amani, ili kila mmoja apate nafasi ya kufanya kazi, ya kumwabudu Mungu kwa imani yake, lakini pia kuleta tija kwa ajili walio nyuma yake. Sema nitumie muda mfupi kuyasema hayo, kwa mwenye kusikia atasikia, kwa mwenye kuelewa ataelewa. Lakini tukumbuke kila tunachopanda, kila tunachoweka ni alama itakayokumbukwa na kwenda pia mbele ya Mwenyezi Mungu. Masoko haya kama miradi mikubwa yatatumiwa na wenye vyama, wasiokuwa na vyama, kwa chama chochote, kwa dini zote, kwa makabila yote. Na huo ndio msingi. Barabara unazojenga, hospitali unazojenga, zote zitatumiwa na watu wote. Sisi ni wamoja. Anayehubiri mfarakano wala si muumini wa mapinduzi ya kweli, wala si muumini anayejua uchungu wa nchi hii na hana majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Tukumbuke sana.
Aidha, Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema jumla ya shilingi bilioni 43 za Kitanzania zimetumiwa katika kukamilisha ujenzi wa soko pamoja na kituo cha basi la Chuini, ambapo kodi zote za serikali zimetokana na mapato ya ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa lengo kuu ni kuwawezesha wananchi kupata huduma bora ndani ya nchi.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko la Chuini ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi ulizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2020 ulipokuwa ukitembelea makundi ya wajasiriamali kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ujenzi wa soko hili ulianza rasmi tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2022 na kumalizika kwake tarehe 31 mwezi wa Machi mwaka 2025, ambapo mkandarasi mkuu ni kikosi cha zimamoto na uokozi na mshauri elekezi ni wakala wa majengo ZBA. Tunakushukuru kwa dhati leo hii tarehe 4 Septemba mwaka 2025 umekuja kulifungua soko hili pamoja na kituo cha mabasi kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma bora za kijamii na kiuchumi. Ujenzi wa mradi huu wa soko pamoja na kituo cha mabasi umegharimu jumla ya shilingi bilioni 43, thamani ambayo inajumuisha kodi zote za serikali. Fedha hizo zilizotekeleza mradi zimetokana na mapato ya ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo Mheshimiwa unaiongoza. Kukamilika mradi huu kunatoa fursa za ajira zaidi ya 4,000 kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali katika mnyororo wa thamani kwa huduma zinazopatikana ndani ya soko pamoja na kwenye kituo cha mabasi. Hivyo basi, hatuna budi kukushukuru kwa dhati kwa namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele kuwajali wananchi na wajasiriamali wadogo wadogo ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya biashara zao katika mazingira magumu.
Ujenzi wa soko hilo umeanza kujengwa tarehe 15 mwezi Novemba 2022 na kukamilika kwake Machi 31 mwaka huu, ambapo jumla ya masoko matatu makuu yamekamilika na kutumiwa kwa ajili ya biashara mbalimbali na wananchi, ikiwemo soko la Jumbi, Mwanakwerekwe na Chuini. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.